Sawa?
Lakini watu hawatatuona kweli.
Hawawezi kutuona. Ingia humo tujifunze. Wakusoma? Mbona hata usalimii? Habari yako?
Shikamoo.
Marhaba. Aha, unasoma kidato cha ngapi?
Cha pili.
Kidato cha pili?
Ndio.
Aha. Vipi? Unapenda shule?
Sipendi, wananilazimisha.
Shule upendi ila wanakulazimisha?
Ndio.
Ah, sasa kwa nini wanakulazimisha? Vipi, unakuwa ngapi darasani?
Mimi nafanya vizuri, wananiweka mimi wa mwisho.
Kila siku wanakuweka wa mwisho?
Ndio.
Ila unafanya vizuri wanakuweka wa mwisho?
Ndio.
Ah, wewe shule imegoma wewe. Hebu tuone hivi mnazosoma. Umekosa hadi methali inasema ukiona kobe ameinama. Yaani ukiona kobe ameinama, ujue ameinamia sheria. Ina maana sheria zimeinamiwa na kobe. Kobe akiinuka pale sheria zinaondoka zinaenda kutumika katika serikali. Na simba hapa mwenda pole umekosa. Simba mwenda pole yule akitembea taratibu, akitembea haraka pia akajikwaa, akaanguka akafa. Unaweza ukamchemsha hata nini? Supu. Sawa?
Ndio.
Alafu samaki mkunjo yule samaki aliyekunjwa yule ndo ukimrostisha, mfano kama umemkaanga ndo wazazi wa ulimwengu wamekuwa wamekufunza. Sasa ndio vitu vya kukosa hivyo. Mimi shule nimepiga sana. Sasa sikia.
Ndio.
Ah, umesema upendi shule afu unakuwa darasani wa mwisho.
Ndio.
Basi mimi nina bahati sana. Kwa sababu gani unajua? Unajua kwenye serikali hakuna kesi kama utampa mimba mwanafunzi ambaye hapendi shule. Ukimpa mimba hapo serikali inakusamehe. Lakini pia ukimpa mimba mwanafunzi ambaye hana akili darasani,
wewe utafungwa jela wewe.
Hamna makosa serious. Unasikia?
Ndio.
Hamna makosa ukimpa mimba mwanafunzi ambaye hana akili darasani na mwanafunzi ambaye yani hafanyi vizuri, yani ambaye kidogo labda hapendi shule, sawa?
Ndio.
Basi twende kwangu tukaweze kujisomea hizo methali, sawa?
Hapana, mama amenikataza.
Ah, usijali mama, tuone huko, sawa? Sawa?
Lakini watu hawatatuona kweli.
Hawawezi kutuona. Ingia humo tujifunze.